Jana usiku kulikuwa na hafla fulani ambayo ilikuwa inafanyikana huko Bongo, Dar es Salaam, ambapo mambo mengi tu yalifanyika. Sijui kama umeonaona hizo video ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ama bado, ila kama hujaona, niko hapa kwa ajili yako kukujuza yapi yalikuwa yanatokea huko. Jana Diamond Platnumz na Zuchu wametokea kwenye venue moja ambayo ilikuwa ni invite only, na walikuwa wamedunga pamba fulani fresh. Diamond Platnumz kwa upande wake alikuwa amedunga suti fulani nyekundu ya kuashiria kweli ilikuwa siku ya Valentine's Day. Zuchu pamba nyeupe pepepe, yani mtoto msafi, na si unajua wote wanatoka huko wasafi. Diamond alipokuwa anaulizwa je, kama wako na kitu, na Diamond alisema yeye ana mpenzi ambaye saa hii ana concentrate sana kumpenda na amefanya amekuwa na furaha. Na jana wakati Zuchu alikuwa anapigwa picha na Diamond Platnumz alikuwa na furaha isiyo na kifani, yani ilikuwa inadhihirika wazi wazi. Sasa tukisonga mbele, Diamond amesema yeye atakuwa na concentrate like kwa maneno kumuonyesha mpenzi wake, kumwambia mpenzi wake kwamba anampenda, ila atakuwa anamuonyesha kwa vitendo, vitendo ambavyo ni kama jana kwa hafla ya jana. So ni kama ni wazi kwamba Diamond Platnumz ako ndani ya penzi zito na Zuchu, kwa sababu hakuna ngoma ilitokea, hakuna video imetokea, lakini wote wawili walionekana pale kwenye jukwaa wanacheza. Zuchu akamvua koti, yani mahaba yalikuwa ameshibana pale mwanangu. Au usitake jua. Zuchu, Diamond Platnumz, are they the new couple in town? I can say yes for a fact. Ila hilo ni swala la kusubiria tu. Si unajua Simba tena, sijui kama atakuwa ametulia ama bado anaendelea na makali yake. Na msikilizaji, yani hizo zimekuwa ni baadhi ya taarifa ambazo nakupatia za burudani kutoka hapa Afrika Mashariki.